Another beautiful day in the building baby. Karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea stori hii ni mimi King for the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga stori mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutoka hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina.
Tu mazingira ya ajali yenyewe na hali ikoje kwako binafsi na watu ambao ulikuwa nao unaongozana nao kwenye gari yako?
Kwanza tulikuwa wawili, mimi na dereva wangu. Tulitoka Muheza tukapita Msoga. Rais mstaafu alikuwa amefiwa na mtoto wa kaka yake, tukaenda mazikoni pale. Kwa hiyo tukawa tunatoka tunaelekea Dodoma. Kwa hiyo hii sehemu inaitwa Kengolowea, kuna malori mengi yanaelekea Dar. Kuna mtu akawa na overtake, kwa hiyo amekuja upande wetu na yuko spidi sana, tunamuona kabisa hivi. Na spidi yake ilikuwa kubwa kusema kweli, nafikiri kati ya 140 160 ukifikiria, na tunamuona kabisa anakuja na hakukuwa na namna yote ya kukwepa. Tunashukuru tu Mungu tumetoka salama. Mimi na maumivu kidogo kifuani na kwenye mkono wa kushoto, lakini napata huduma hapa kwenye hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kama unavyoona, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wako hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda kwenda sawa.
Na kwa taarifa za awali, hali ilikuwaje? Ajali hii ilitokea tokeaje?
Nafikiri ndio nilichojibu hapa mwanzoni kwamba kuna mtu alikuwa ana overtake, kwa hiyo amekuja upande wetu.
Okay, umesema kwamba wewe unaenda vizuri.